Stori hii mtazamaji, ni stori inayomhusu dada mmoja anayefahamika kwa jina la Agnes Wanjiru mwenye umri wa miaka 21, mkazi katika nchi ya Kenya, ambapo dada huyu ni dada anayesadikiwa kuwa na mtoto mwenye umri kati ya miaka 5 hadi 6. Dada huyu anayefahamika kwa jina la Agnes Wanjiru ni dada ambaye amekutwa akiwa ameuawa kwa kipindi cha muda mrefu sana, na kutokana na chunguzi za jeshi la polisi wanaeleza kuwa walikuta mwili wa dada huyu ukiwa umewekwa ndani ya tanki, na ikiwa tayari mwili huu umeshaanza kuharibika na wadudu walikuwa tayari wameshaanza kutafuna mwili wa dada huyu. Na hiyo yote ilikuwa ni kwa kipindi kirefu sana mwili huo ulikuwa umewekwa, ambapo watu wengi sana walikuwa hawajatambua kwa ndani ya tanki hilo kuna nini. Na kabla ya kutokea kwa tukio hili ilikuwa ni kama ifuatavyo. Dada huyu anayefahamika kwa jina la Agnes Wanjiru ni dada ambaye ni mama mwenye mtoto mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 5 hadi 6, lakini pia ni dada ambaye alikuwa akiishi na mama yake mzazi. Na katika maisha yake dada huyu alikuwa akipambana kwa ajili ya kutafuta kipato, fedha kwa ajili ya kujikimu baina yake yeye, mtoto wake pamoja na mama yake. Na kwa kuwa dada huyu alikuwa na marafiki zake mbalimbali, siku moja mmoja kati ya rafiki yake alimfuata dada huyu na kumwambia ya kwamba kuna sehemu ambapo imepatikana kazi ambayo inachukua takriban miezi 8. Na alipomwelezea alieleza kuwa kazi hii ni kazi ambayo inahusu kwenda kuhudumia moja kati ya wanajeshi ambao wametoka katika nchi ya Uingereza ambapo wamefika katika nchi ya Kenya kwa ajili ya mafunzo maalum, na ikiwa wanajeshi hao walikuwa wanahitaji mabinti ambao wangeenda kufanya kazi kwa ajili ya kuhudumia katika swala zima la chakula ndani ya muda wa miezi 8. Na baada ya Bwana Agnes Wanjiru kupata taarifa hizo, alifurahi, kwani aliamini kuwa huko aendako yawezekana mafanikio, fedha, kila ambacho anahitaji basi atakwenda kukipata. Na baada ya hapo ilianza safari baina ya Bwana Agnes Wanjiru, mkazi katika nchi ya Kenya, akiwa na marafiki zake. Na baada ya kufika katika hoteli hiyo, huku akiendelea kuwahudumia makamanda ambao wametoka katika nchi ya Uingereza, siku moja kulikuwa na pati kubwa sana ambayo ilikuwa ikifanyika usiku. Na wakati pati hiyo ikifanyika, Agnes Wanjiru akiwa na marafiki zake alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anahudumia wanajeshi katika eneo hilo, wanajeshi ambao wametoka katika nchi ya Uingereza. Na wakati akiendelea kuwahudumia wanajeshi hao, ndipo mmoja kati ya mwanajeshi mmoja alipojitokeza na kumfuata Bwana Agnes Wanjiru huku akimwahidi ya kwamba anaomba kwa usiku mmoja aende akalale naye. Lakini Bwana Agnes Wanjiru bado hakukataa, alikubali ombi hilo, na ndipo alipoondoka na huyo mwanajeshi, kwa kuwa aliamini kwamba endapo atakapokwenda kupumzika na mwanajeshi huyo, yawezekana akapata kipato fulani ambacho kitamsaidia yeye kuweza kujikimu kutokana na ugumu wa maisha ambao umekuwa ukimsibu baina yake yeye na familia yake. Lakini hakika hakujua mbeleni kuna nini, kuna lipi ambalo lingeweza kujitokeza mbeleni. Hakujua dhumuni la yule askari, kwani aliamini kwamba huko aendako atamaliza yote na kurudi na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini baada ya Bwana Agnes Wanjiru kuondoka wakati huo na mmoja kati ya maaskari, ndipo alipofika katika chumba fulani, na baada ya kufika katika chumba hicho haikueleweka ni kitu gani ambacho kiliendelea kwa wakati huo. Lakini siku ya kesho, mmoja kati ya rafiki yake, best friend na Bwana Agnes Wanjiru, alianza kumtafuta Bwana Agnes Wanjiru katika hoteli hiyo, na alipojaribu kumtafuta katika maeneo mbalimbali hakufanikiwa kumpata Bwana Agnes Wanjiru. Alimtafuta kwa kila namna, kwa kila hali na mali, lakini ilishindikana. Alichokifanya rafiki yake na Bwana Agnes Wanjiru, ndipo alipoondoka kwa ajili ya kwenda kumtaarifu mama yake pamoja na ndugu zake wa Agnes Wanjiru. Na baada ya mama yake na Agnes Wanjiru kupata taarifa hizo kwamba mtoto wake hajapatikana, ndipo naye pia huku akishirikiana na ndugu zake walipoingia katika harakati za kumtafuta Bwana Agnes Wanjiru. Lakini kila walipotia juhudi katika kumtafuta Bwana Agnes Wanjiru bado haikufanikiwa, hawakufanikiwa kabisa. Na walichokifanya, aliamua kwenda kuripoti katika kituo cha jeshi la polisi. Na wakati ameenda kuripoti katika kituo cha jeshi la polisi, ndipo ambapo jeshi la polisi lilipofanya msako kwa kina, bado pia ikashindikana. Na walichokifanya, waliamua kuuliza chanzo Hilo tukio liliweza kutokea katika eneo lipi? Na baada ya kupata taarifa ya kwamba tukio hilo lilitokea katika hoteli fulani katika nchi ya Kenya, ndipo aliposogea katika hoteli hiyo na kufanya uchunguzi wa kina. Na wakati anaendelea kufanya uchunguzi huo, jambo la kushangaza ni kwamba walikuta mwili wa dada huyu Bwana Agnes Wanjiru ikiwa tayari imepita takriban miezi 4, mwili wa dada huyu ukiwa tayari umeshaoza na ukiwa ndani ya tanki, kitu ambacho kiliweza kuliza karibia mji mzima katika nchi ya Kenya. Na kupitia hili tukio liliweza kuleta maumivu kwa kila mmoja, ambapo baada ya tukio hilo ndipo ambapo jeshi la polisi lilipoanza katika harakati za kumtafuta muhusika ambaye alihusika katika kufanya mauaji haya. Na mmoja kati ya mashuhuda ambaye alikuwa ni kameramani anaeleza kuwa aliweza kubaini moja kati ya picha ambazo picha hizo zilikuwa zikimuonesha dada huyu anayefahamika kwa jina la Bwana Agnes Wanjiru akiwa ameingia ndani ya chumba hicho na bwana askari, na anaeleza kuwa wakati askari huyu yuko na Bwana Agnes Wanjiru hakuwa yeye peke yake, bali walikuwa ni watatu. Na kutokana na maelezo ya shuhuda huyu, anaeleza kuwa Bwana Agnes Wanjiru alianza kupambana na hawa maaskari watatu, kwani kuna moja kati ya kitendo ambacho walitaka kumfanyia Bwana Agnes Wanjiru, lakini Agnes Wanjiru hakukubali, alipambana nao na kadhalika. Kama mnavyoona, chumba hicho ni chumba ambacho kilikutwa kikiwa kimevurugwa na ni moja kati ya chumba ambacho Bwana Agnes Wanjiru alikuwa amepelekwa na huyu askari. Na jeshi la polisi kutoka katika nchi ya Kenya walianza kufanya mawasiliano na hao wanajeshi ambao walirudi katika nchi ya Uingereza. Walianza kuwasiliana na mamlaka katika nchi ya Uingereza, ambapo walianza kumuuliza askari mmoja baada ya mwingine juu ya tukio hili kwamba je, ni yupi ambaye aliweza kuhusika katika swala hili, na hata kama hawafahamu, je, hata kama hawajatambua yupi ambaye alihusika katika tukio la mauaji, au yawezekana kuna moja kati ya askari ambaye alimuona mwenzake akiwa na Bwana Agnes Wanjiru, lakini kila walipojaribu kuwasiliana na askari mmoja baada ya mwingine, bado wote maskari hawa hawakutoa jibu, ikiwa kila mmoja alificha wahusika. Na wakati jeshi la polisi likiendelea katika kupambana kutafuta wahusika hawa, waliweza kubaini kupitia mitandao ya kijamii unaofahamika kwa jina la Facebook, ambapo walikutana na wanajeshi hawa, ambapo kulikuwa na wanajeshi wa aina tatu. Mwanajeshi wa kwanza alijiita kwa jina la Soja X, mwanajeshi wa pili alijiita kwa jina la Soja Zero, mwanajeshi wa tatu alijiita kwa jina la Soja Y, ambapo wanajeshi hawa walikuwa wakichati katika mtandao huu wa Facebook, ambapo walikuwa wakisifiana ya kwamba baada ya kwenda Afrika katika nchi ya Kenya waliweza kufanya mauaji. Na baada ya jeshi la polisi kuweza kupata ushahidi huu, walijaribu kubaini watu hawa, picha zao na majina yao, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kupata majina sahihi ya wahusika hawa na wahusika hawa. Lakini pia kila walipojaribu kuwasiliana na mamlaka katika nchi ya Uingereza kwa ajili ya kuweza kupata ushirikiano kuwapata wahusika hawa, bado hawakufanikiwa kupata ushirika huo. Hawakufanikiwa kupata ushirikiano huo baina ya watu, baina ya mamlaka ya wanajeshi katika nchi ya Uingereza na jeshi la polisi katika nchi ya Kenya. Na kadhalika. Kama mnavyoona, baada ya wananchi katika nchi ya Kenya kupata taarifa hizo, ndipo walipoweza kuweka kwa ajili ya kushirikiana na mama mzazi wa Agnes Wanjiru, huku wakihitaji serikali katika nchi ya Uingereza kuweza kumkamata mhusika huyu ambaye aliweza kufanya mauaji haya. Lakini kila alipojaribu bado hawakufanikiwa. Na hii ni story ambayo nimekuletea kwa ufupi, na nikuombe mtazamaji usisahau kucomment,